Mtazamaji, ni habari mbaya kwake Rais William Samoei Ruto. Miezi 10 pekee, tunaweza kusema miezi 10 pekee tangia alipoweza kuingia mamlakani kama rais wa awamu ya tano, ambapo aliweza kupokezwa kijiti cha uongozi naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Licha kwamba Wakenya wanazidi kuteseka na uchumi mbaya hapa nchini, ambao kama vile unga umeweza kupanda kwa bei marudufu hapa nchini, kazi ambazo Bwana Ruto aliweza kuahidi vijana kipindi cha kampeni hamna. Sasa hivi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na chama chake wameweza kusonga hatua ya kuweza kumuimpeach, ama ukisema ama ukipenda utaweza kuweka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili kuweza kumtimua mamlakani Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba uongozi wake ni mbovu. Rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta wakiwa wanashirikiana na Jeremiah Kioni pamoja na uongozi wa chama cha Jubilee pamoja na Azimio wameweza kudraft bill ama wameweza kuleta mswada wa kuweza kumtimua Rais William Samoei Ruto kutoka mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba anaingilia uongozi wa chama cha Jubilee hapa nchini, chama ambacho aliweza kukiasi na kuweza kuunda chama chake cha UDA ambacho sasa hivi kiliweza kumwezesha akaweza kuingia mamlakani. Kulingana na gazeti la Nation, jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023 siku ya Ijumaa, gazeti hiyo mpenzi mtazamaji imeweza kueleza kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na wenzake kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kudraft bill ya kutaka kumtimua Rais William Samoei Ruto kutoka mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba anaingilia chama cha Jubilee. Hatua hiyo ya rais mstaafu kuweza kuunda bili ama kuweza kuleta mswada ya kuweza kutaka kumtimua Rais William Samoei Ruto kutoka mamlakani na kuja kipindi ambapo Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa aliweza kuamuru kwamba Sabina Chege ataendelea kushikilia ule wadhifa wa msaidizi wa kiongozi wa wachache bungeni, yani atakuwa msaidizi wake Opiyo Wandayi, licha kwamba aliweza kuasi mrengo wa Azimio akaruka akaingilia ama akaweza kuingia mrengo wake Zakayo wa Kenya Kwanza. Hivyo basi bwana rais mstaafu ameweza kusema kwamba hatua ya Zakayo kuweza kuingilia mpaka bunge la kitaifa na kuweza kuamuru kwamba Bi Sabina Chege aweze kushikilia wadhifa huo, bila shaka hiyo ni njia moja ya kuweza kulemaza chama cha Jubilee pamoja na utendakazi wake. Hivyo basi wameweza kuunda mswada wa kutaka kumuondoa mamlakani. Je, swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, mswada huo utaweza kupitishwa bungeni kuweza kumtimua bwana Rais William Samoei Ruto aka Zakayo kutoka mamlakani, ikiweza kukumbuka kwamba kuna zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya pia hajaweza kuzitimiza? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mchango wako wa maoni na usikose tafadhali kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.